Mtoto wa miaka 14 aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12.
Umelala jama hujailala na yeye?
Ah, sijalala na yeye.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja?
Oh, ye already kako na mimba.
Hmm?
Sikameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Nimekauliza oi.
Usiku huu wa tarehe 6, Geoffrey Mosiria akiwa na Shiko pamoja na Mama Boaz, ladies and gentlemen, wamefumania mzee Muethiopia wa umri wa miaka 66 akiwa ameoa mtoto wa miaka 14. Imagine huyu mzee anafanya kazi ya watchman na amekomboa nyumba karibu na mahali penye anafanyia kazi. Sasa huyu mzee, ladies and gentlemen, amekuwa akitoroka kazini, anakuja kwa nyumba ya mabati, analala na huyo msichana ama huyo mtoto, na huku huyu mtoto anapiga nduru guys. You can imagine huyu mzee guys amekaa na huyu mtoto kwa miaka 2, alimuoa akiwa na miaka 12, ameishi kumubaka, ameishi kumubaka huyu mtoto, ameishi kupiga nduru guys, na hakulishwi vizuri huyu mzee guys. Mkimwangalia ako na magonjwa guys, ako na magonjwa, ako na diseases ambazo hata hazieleweki. Ukimwangalia tu skin yake, uso anakaa kama leopard ama cheetah. Oh my God, huyu mzee, wacha nikuambie guys, kabla niwawekee hii video, ningependa kuwafahamisha ya kwamba huyu mzee aliendanga Ethiopia akiwa amevaa smart, akadanganyanga anko ya huyu mtoto ya kwamba ati yeye anaishi Kenya na yeye ni tajiri, akamjenganga kakitu, pesa zenye alikuwa amesave kwa muda, huyo anko akapeana mtoto. Imagine mtoto wa dada yake, imagine mtoto mwenye na ambaye hana wazazi, aliwachiwa alee mtoto, lakini yeye ameuza mtoto kwa mwanaume wa umri wa miaka 65. Imagine. Na wakati Geoffrey Mosiria alifumania huyo mwanaume kumuuliza kwa nini unalala na mtoto mdogo mpaka umempatia mimba, huyo mwanaume alikuwa mkali sana. Aliambia Geoffrey Mosiria, unasikia, sisi ni Waislamu na sisi kama Waislamu tunaoanga watoto wakiwa wadogo. Unaona, kama profeti wetu Muhammad alioa Aisha akiwa na miaka 9, hata mimi pia ninakubaliwa na dini. Jambo ambalo guys liliweza kushtua watu Waislamu. Ni ukweli hii mambo yenye huyu mzee anasema ama anadanganyia hii dini? Kwa sababu guys, mimi kama Jackson nimeshtuka. Imagine huyu mzee guys alijua vizuri kabisa kabisa huyu mtoto akiwa Muethiopia hatakubaliwa Kenya. So huyu jamaa inasemekana ni Muethiopia lakini ako na ID ya Kenya. Vile alipata ID ya Kenya no one knows. You can imagine ameenda Ethiopia na birth certificate fake, ametengenezea huyu mtoto majina na akajifanya baba ya huyo mtoto. So you can imagine jina zenye ziko kwa ID ya huyo mzee na jina zenye ziko kwa birth certificate ya huyu mtoto zinaonyesha ya kwamba yeye ndio baba ya huyu mtoto. Oh my God. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana kuweza kuona jinsi ambavyo watoto wadogo wanadhulumiwa. Imagine huyu mtoto inasemekana alishwi vizuri, usiku anabakwa, anabakwa mtoto kila siku tu analia. Huyu mzee inasemekana tu akipigwa tu na kabaridi kidogo, kwanza wakati huu mvua imekuwa ikinyesha, huyu mtoto amebakwa sana. Hata ni bahati hata hiyo mimba yenye ako nayo haijatoka. Sijui maoni yako ni gani wewe mpenzi mtazamaji, but sasa hivi venye tunaongea, huyo mzee ameweza kukamatwa na amepelekwa katika police station ya Kasarani, na huyo mtoto guys ameweza kupelekwa mahali hao watoto wanawekwangwa, inaitwa safe house. You know, oh my God, oh my God, may God bless you Geoffrey Mosiria, may God continue to bless you guys. So bila kupoteza wakati, let's go, let's go guys, let's go.
Huyu ni mtoto mdogo 14 years. This a kid, this a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well. It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule, usome, ulee mtoto wako.
Wacha nikwambie, kulingana na dini yetu na mila ya Kisomali, Msichana akishafikisha umri ya kuolewa anaolewa.
Eh. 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 Umri ya kuolewa ni gani?
Umri ya kuolewa, mimi mwenyewe nimeona msichana akiwa miaka 9 ameolewa.
Miaka 9.
11 akiwa na mtoto kwa mgongoni.
Mtoto wa miaka 11.
Na unafurahia.
Akiwa 9 ameolewa.
Unafurahia na unafuata hiyo.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa. Nataka birth certificate yake.
Sawa, serikali ya huyo.
Uko na miaka ngapi wewe?
Eh? Eh?
Haujui Kiswahili?
Haujui Kiswahili? Uko na miaka ngapi? Eh?
14.
Eh? 14.
Hey.
Oh, miaka. Uko na miaka ngapi? Unajua Kisomali? Eh? Wacha nipigie Msomali aniambilie akuongeleshe.
Nipe nini zake.
Patie birth certificate yake mzee.
Birth certificate. Leta.
Msichana, ulifanya harusi? Ulifanyishwa harusi?
So hata hii birth certificate ni uongo.
Wewe
Hata wewe ndio baba.
Baba
Wamba, wewe ndio baba. Hii ni kitambulisho yako.
Wewe ndio baba.
Ni baba yake inaitwa hivyo, lakini sasa
Wewe unaitwa Ahmed Abdi Gafar Ahmed Yusuf.
Yusuf.
Ni wewe?
Si mimi ndio hivyo.
Sasa wewe ndio bado baba yake kwa birth certificate. Hiyo tofauti wapi? Mzee, bwana angalia hapa. Hii ni Abdi Gafar, Abdi Gafar, Ahmed Ahmed, Yusuf Yusuf. Wewe unakula mtoto. Mzee umechukua mtoto. Mzee, huyu ni mtoto mpaka kitambulisho umefake birth certificate, wewe ndio baba. Hapa ni kesi ya mzee ambaye ameamua kwamba atachukua mtoto mdogo wa under age kama bibi.
Yes.
Mtoto tumeambiwa miaka yake ni 14, hata hajafika 18. Mzee ameenda ka fake birth certificate ndio hii. Anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Amezaliwa 1980. Na mtoto huyu hapa amechukua kama bibi. Yeye ndio birth certificate amefake akajiita Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Huyu mtoto ni kama aliiba hata kutoka Somalia ama nchi nyingine ama huko nyumbani.
Oye, acha kulia. It's okay.
Huyu mtoto mpaka analia, mtoto ameteswa. Mtoto ameteswa mpaka analia, mnaona mtoto analia.
Nitakusaidia sawa?
Kwa hivyo mtoto ameteseka sana.
Hautateseka sana. Ndio.
Hello?
Ongea na yeye Kisomali huyu.
Sawa.
Halo.
Hello, habar yar.
Hee.
Magacaa?
Canab.
Kwani ulianza nayo kitambo ama?
Canab ayo?
Canab Abdiqafaar.
May aabbaha runta magaciis?
Hee, aabe runta Canab Nuur.
Muulize pia babake anaitwa nani?
Haa.
Amuulize, muulize hiyo maswali. Muulize.
Canab maxaa lagugu daraa?
Canab Nuur.
Kuna majina yake anaitwa Canab Nur.
Eh.
Meeqay sanaa jirtaa?
Hee.
Jina baba.
Meeqay sanaa jirtaa?
Meeqa sano? 10.
Haa. Ninkaan ku qabaa.
20 sano. Haa.
Anasema huyu ni bwana yake.
Huyu. Na bado ndiye ako kwa birth certificate.
Eh.
Hebu muulize mama yake na babake wanaitwaje?
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Msaidie.
Hooyada magaceed?
Hebu nisaidie hiyo baba.
Hooyaday.
Baba anaitwa
Haa.
Baba anaitwa Nur.
Nuur.
Hebu nipatie na hiyo ID.
Hooyada.
Baba anaitwa Nur.
Hooyaday
Eh.
Na sasa hapa tuko na baba anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf ambayo ndio iko ID ya huyu suspect.
Eh. Eh.
Huyu amemuoa, amefake birth certificate kama babake.
Muulize kwa miaka ngapi?
Ni
Hebu muulize ako na miaka ngapi?
habar meeqay sanaa jirtaa?
14 jira.
Anasema 14.
Miaka 14. Huyu ni mtoto wa miaka 14. Hebu muulize alikuwa amefika class ngapi kabla aolewe na huyu mzee?
Eh. Iskuul ma dhigataa habar, galaaskee dhigataa?
Tuition dhigtaa.
Hajaenda shule, anasoma tu tuition kwa nyumba.
Eh.
Eh.
Na sasa hebu huyu mzee walikuwa wanajuana ama alimpata aje?
Eh.
Hebu muulize.
Kama ni arrange marriage hivi ama?
Walitoana wapi na huyu mzee?
Habar yar.
Hee.
Ninkaan odayga intee iska hesheen?
Hee, hooyaday igu dartay.
Hooyadaa kugu dartay?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Eh.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay habaryar? Guriga intee waay?
Mandera.
Mandera ni Mkenya.
Yeah, ametoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama grade 4.
Eh.
Grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala naye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala ya, unajua huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto kabisa, akimkamate huyu mzee na wapeleke mpaka kotini ndio tujue.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa.
Umelala jama hujailala na yeye?
Ah, sijalala na yeye.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja.
Msichana.
Eh.
Mzee, unataka tuende tufanye examination kwamba hujalala na yeye?
Tufanye examination.
Eh, si mnaweza fanya.
Mtoto ni virgin?
Eh.
Ni virgin na unakaa naye kwa nyumba na umemuoa.
Unaelewa lugha ama uongeleshe Kiswahili?
Wati umelala na yeye?
Unanidanganya, si ndio? Nimekuuliza aje?
Unadanganya ati hujalala na yeye na ushalala na yeye na unatesa yeye.
Nimekuuliza kama
Watu wenye wako wametupigia simu si walisikia mtoto akilia usiku bara mtoto enjoy.
haulali na huyu msichana? Haulali?
Yaani mtoto sababu ni mtoto analia.
Unalala na huyu msichana?
So utafute mama mwenye atakuwa ana enjoy, watu wajue wakipita nje wanajua ni kitu mzuri.
Wewe unalala na huyu msichana?
Mimi huyu msichana nimeoa. Niko na karatasi
Umeoa na hujaguza.
Hata kama umeoa hauruhusiwi kulala na under age.
yake ya
Unalala na nda.
Ni karatasi wameandika ya mkono. Ati hii ndio marriage certificate, hii karatasi ya kitabu.
Already kako na mimba. Si kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Nimekauliza oi.
Huyu ni mtoto mdogo. 14 years. 14 years.
Tarehe 2 mwezi wa 9 2020. Oh, yeah.
You know, this a kid, this a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well. It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule, usome, ulee mtoto wako.
Saidia mpaka na Oh yeah.
So for those who are watching me tonight, niko hapa na Shiko na niko hapa na Mama Boaz. Huyu ni mtoto wa miaka 14, aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12. Huyu mtoto ameteswa. Tulipokea ripoti kwamba huyu mtoto usiku analia baraya kwa sababu anateswa na huyu mzee. Majirani waliopiga simu ilikuwa ni soja na wale ambao wako hapa, na pia ni neighborhood hapo nyuma ndio ilikuja complain, mbona kelele inatoka hapo kwenu. Walipofika wakapata ni huyu ni mtoto aliyeolewa anateswa na huyu mnyama huyu. Haya nimuite mnyama. So tumekuja kuangalia, tumefuatilia kitambulisho, birth certificate ambayo ako nayo fake, ambayo inaonyesha huyu anafaa kuwa na 17 years na hafai kumuoa. Ina baba, jina ya baba ni the same, anaitwa Abdigafar Ahmed Yusuf. So hii ni fake birth certificate, hata imelaminatiwa inakaa fake tu, vile imetengenezwa ile karatasi ile ya kukatwa ni ya River Road, si original hii. Alafu mtoto amekataa majina ya babake, sio hayo. Huyu mzee huyu babu ametesa huyu mtoto. So tumerespond nikiwa na wenzangu hapa, tumerescue huyu mtoto na ashamweka mimba already. Hiyo ndio inauma sana. Baba wa 46 years amepea mimba mtoto wa 14 years ambaye anafaa kuwa mtoto wake, dota wake. Huyu mtoto anafaa kuwa shule kama watoto wengine, na yeye ndio huyu hapa, hata hana aibu. Anasema dini inamruhusu aoe hata mtoto wa miaka 9. Sijui mimi kama dini ya Kiislamu inaruhusu mtu aoe mtoto wa miaka 9 alafu unatesa mtoto wa miaka 9. So tumeweza kurescue mtoto, atapelekwa kwa rescue center, mamake atashikwa na huyu pia atashikwa. Marriage certificate ni karatasi. Hebu leta hiyo karatasi. Marriage certificate ni karatasi ya kitabu. Ati ndio marriage certificate. Karatasi ya kitabu ndio wameandikiana ati ndio marriage certificate. Ni uchungu sana kuona mzee kama huyu anatesa mtoto. Mzee, hata huyu mtoto yenyewe hata utasikia utamu gani?
Huyu mtoto hata hana mafuta kwa mwili, utatoa nini hapo?
Mosiria, tunaomba utuulizie Wakenya wenye wako kwa hiyo dini.
Ndio.
Tuko na senior government officials. Watoto wao wameolewa na miaka 12.
Tuko na Waislamu kutoka kwa dini yako. Wale wakubwa wakubwa kwa serikali, watoto wao wameolewa na miaka 9. Kuna Msomali yeyote ama Muislamu ambaye kwa serikali mtoto wake ameolewa na miaka 9? Ama ngo kwa kampuni ako na biashara kubwa mzee? Eh? Hata Mheshimiwa Duale msichana wake ameolewa na miaka 9.
Tunaomba tuambiwe hiyo.
Tunataka tuambiwe hiyo kama dini ndio inaruhusu ama sheki wenye wako kwa hizi mamoski zote watoto wao wameolewa na miaka 9.
Na watu wanasema wako 60.
Na wewe watu wamesema uko 60 years hata ID umefake. Unatesa mtoto.
Unajulikana.
Mzee. Wewe huna aibu? Hauna aibu? Hata ashtuki? Hauna aibu?
Ongelesha unasema miaka.
So, huyu ni mtoto, huyu mtoto tutampeleka, mam, utakuwa safe. Utarudi shule, utasoma, utakuwa daktari, kama utakuwa na mtoto utamlea. Sawa? Ukifikisha 18 years hutakuwa na shida na wewe ukitaka kwenda kwa mzee wako.
Huyo mtoto utalea wewe? Huyo mtoto ako kwa tumbo utalea?
Utalea mtoto akizaa?
Utalea?
Ama ataenda wa mtoto mwingine.
Ama utaenda kuoa tena mtoto mwingine? Huyo mtoto amebeba kwa tumbo utalea?
Utalea ama huyo pia utaoa? Huyo utaoa?
Utalea.
Utalea? Utalea ukiwa jela? Wewe gasia kwenda huko wewe.
Wewe unaenda jela by the way. Wewe umeenda jela. Hii ni ya jela hii.
Unaona
Mzee, unajua mtoto ako na infection kwa mdomo. Mpaka ana bleed. Mzee, alikuwa ananyonya? Mrija alikuwa ananyonya. Mami, alikuwa anakuforce na kula hiyo kitu.
Mimi niko na rescue naenda 44. Sahi.
Huyo alikuwa ananyonyesha mtoto by force.
Nini ishaenda?
Mzee, huyu mtoto umemuumiza mpaka kwa mdomo. Kwa mdomo ni kama alikuwa ananyonya mpaka kuna oral thrush hapo ile infection. Wewe, alikuwa anakupatia kitu yake unanyonya? Ah. Ah. Unaona? Wewe mzee. Hiyo ni tabia mbaya. Wewe mtoto ako na infection.
Unanyonyesha mtoto wako.
Akaa hapo.
Tolewa pingu.
Hapo hapo. Huyo afungiwe kabisa aende Kamiti. Tumeweza kuhand over huyu suspect kwa polisi ili aweze kuchukuliwa hatua, na pia mtoto anahitaji aende hospitali akapimwe, pia angaliwe kwa sababu amempatia mimba, pia angaliwe hali yake. Pia mtoto ana bleed kwa mdomo, na mtoto ametuambia kwamba huyu mzee alikuwa anamforce anamnyonya, so hiyo kumnyonya imempatia infection, na mzee ako na skin disease, hiyo infection imempatia oral thrush, amemuumiza sana, ni uchungu sana, na hii kesi tutafuatilia hadi tuhakikishe kwamba huyu mzee amefikishwa kotini na mtoto amepata justice. Mtoto amelia, amesema asiachwe kwa huyu mzee, amemtesa, alifosiwa kuolewa na yeye cha nguvu, na ni kama huyu mzee alimuiba kwa sababu ya deni walikuwa nao na wazazi. Na yule ambaye ako na such a case ya mtoto ambaye ameolewa akiwa mdogo, tupigie simu. Namba ya simu ni 0720836634. Usiombe school fees. Tizama, leo tumeweza kurescue mtoto. Kwa wale ambao mnanitizama mko live, leo tumeweza kurescue mtoto wa miaka 14 ambaye aliolewa na babu yake, mzee ambaye ni babu, nimemuita babu yake sababu ni mzee sana. Huyo mzee tumefika pale akasema hata huyu ni mkubwa, anafaa kuoa wa miaka 9 kwa sababu mila na desturi zao na tamaduni na dini na mruhusu aweze kuoa msichana wa miaka 9 kwenda juu. So tumeweza kushika huyu mzee pale Kasarani, hapo karibu na Safari Park Hotel. Tumempeleka Kasarani Stadium Police Station. Mtoto tumemleta hapa kwa depot kwa safe house. Na tunataka tumuingishe kwa safe house, alafu tufuatilie kesho aweze kuandika statement. Mtoto wetu ako wapi? Mwamshe tuende alale huko kwa kitanda. Baby, yaani hata ni mtoto amelala. Mami amka. Amka tuende ulale kwa kitanda sasa. Yeah, jifunike. Funike hadi nini? Funike hivi. Ni mtoto. Mtoto wetu ndio tunampeleka kalale.
Wa depot kwa safe house. So tutapeana details ama tutacheka details.
Mahali mlipata story pale mbele.
Sawa. Mahali utalala ni kusafi. Hata mahali utalala ni kuzuri leo. Mami.
Sema no record.
Oh, sawa.
Akija tu najua yeye hata mdocument. Ndio.
Oh.
Hakuna rekodi mko ndani.
Hata mdocument inspector akija najua. Kuja hivi. So pale.
Sawa.
Songa hivi ndani ya brief ya mwisho. Kwa wale ambao mnatizama, huyu ndio yule mtoto ambaye tumeweza kurescue wa 14 years ambaye alikuwa ameolewa na mzee ambaye alikuwa age ya babake, age ya babu yake, ambaye alimwenda akamchukua. Mtoto ameteseka, mtoto amedhulumiwa, mtoto amesumbuliwa, na tumeweza kumrescue. Na najua kuna watoto wengi wanapitia haya. Kuna wazazi ambao wamepeana watoto wao wakaolewa. Age mate ya huyu mdogo ni mtoto wa miaka 14, na huyo mzee amemtumia vibaya, kwa sababu hii si mapenzi, hii ni kudhulumu mtoto. Alafu anaanza kusema kwamba dini yao inaruhusu. Ni dini ipi inaruhusu? Mama Boaz, kuna dini inaruhusu mtu akaoa mtoto wa miaka 14 ama sheria? Hapo mzee amesema hata angeoa wa miaka 9. Kwa sababu ati dini yao inaruhusu aoe hata wa miaka 9 ama na tamaduni zao. So nataka kuomba ndugu zangu wa Kiislamu ama wale ya Somali ama wale ya Northeastern, please achini watoto wasome, achini watoto wafikishe age, kwa sababu watoto mnaowafanya walewa mapema wanachoka kwa ndoa. Watoto wafikishe 18 years and above waweze kuolewa, wakati anajua mapenzi ni nini, kisheria hairuhusiwi. So kuna watu wamepiga simu wanaanza kutishia ati mbona mnasumbua huyo mzee, ati mzee ako sawa. Nataka kuambia hivi, msitetee criminal. Huyo mzee ni criminal, huyo ni rapist. So mtoto ako safe, ako in safe hands, na najua amelia machozi imetosha, akalala usingizi kwa sababu alikuwa anateseka sana. Aliyepigia simu ilikuwa ni waliopigia simu wali reach out kwa Mama Boaz na Shiko. Kuna warembo wawili ambao wanafanyanga nao kazi. Waonyesha waone Mama Boaz ni nani. Hebu eleza Mama Boaz, what have you seen tonight?
Me, I would say hii kesi zimekuwa nyingi sana za watoto kudhulumiwa. Na wakati mwingine tunaenda kwa hizi rescue na unapatana na mtu mwenye ako na kiburi kama huyo mzee, anaanza kukwambia naweza oa hata mtoto wa 9 years, na mi najua hiyo sio vizuri. Mimi ni mama na ninajua ya kwamba naweza taka mtoto wangu aoleke akishafikisha umri ambao unaruhusiwa kuoleka. So tuendelee kushikana Wakenya. Mtu akikuwa na hiyo kesi, ukiona kuna mtoto ambaye anadhulumiwa, mtuongeleshe na sisi tutakuja kufanya rescue kwa mapenzi ya Mungu. Asante.
Shiko, wewe umeona nini leo usiku?
Early marriages must stop. Actually, to kids and especially watoto wachanga wale hawana ile say, ile kujitetea. Today my heart is shattered. Today leo sina maneno mingi. After this rescue, I think I need a lot of prayers sababu I don't expect mtoto wa 14 years anaenda kuoleshwa kwa mtu ako 50 years ama 40 years, which is very wrong. I think this is something that we should continue talking more about.
Every now and then and speak up, stand up for these kids, sababu hawana mtu wa kuwasimamia. Na tukiendelea hivyo, I think we'll be in a better place. And that's what I've been always telling you people. Talk to us every now and then. If you see something of such a problem inafanana na hii kesi kama hii, mnatuambia sababu huyu mtoto angekuwa tu anateseka bure. But we are happy through the community we've able to rescue her. She'll be safe now. Na pia ule mtu tutamfungulia mashtaka. Anyway, thank you so much guys. Continue praying for us, continue supporting us, na mtabarikiwa sana. Thank you so much.
Sina maneno mengi.
Hey. So ni uchungu sana. Nasema ni uchungu sana kwa sababu huu ni mtoto almost age mate of my daughter. Mtoto ameolewa na mzee babu yake ambaye amemchukua kama bibi. Amemtesa mtoto, ameteseka mtoto, amekuwa akiteseka sana mtoto, hata halali usiku yote ni kuteswa. Na huyu jamaa ni watchman, anaenda kazi kidogo, anarudi kwa nyumba, anamcheza anamcheza, anarudi kazi. It's not right. So we must protect these kids. Watu wangapi wako hapo hivyo?
Tuko 1.6.
We must protect the kids. Wapatie ile namba watume mafuta. Amekuja? Oh, okay. So toka hivi.
Ah, anakuja? Oh, sawa sawa sawa.
Kamera. Madam. Eh? Nani atampokea? Eh? Ah.
Sawa.
Rudishia namba. Kisha namba ziko hapo.
Yes, sema namba ni simu yake. Kidogo tu. Kidogo. Kwanza waongeleshe, wa engage.
Nawaambia ni mimi nimechoka leo. Nenda nataka kunibea kahawa. Ile kuchoka nimechoka leo. Hii rescue haikuwa mchezo.
Sawa sawa. Namba ni 07
Yangu. Namba yangu. 24 88 73
24 88 73 73.
73.
So waambie hii pia ndio yenye wana call kukuwa na issue.
Anytime wanaweza tu nipigia.
Nimeweka ikakuwa nini? Ikakuwa filtered. Acha tutarudia. Acha nianze kidogo tu.
Hiyo.
Hash, 07
24
24
88
88 73 73.
Ambie watume kahawa hapo.
73 73.
Watu wanataka kutusupport.
Ngoja wanakusikia. Ah, inakuwa nini?
Why?
Kuna mtu ameweka, acha ni pin.
Oh. They can call me anytime.
24887373, si ndio?
7373.
Wanakuita, wanakujua. Boss lady anakusalimia sana. Ita Chikokure.
Umeanza kunipigia.
Anakuita na jina mbili za ID.
Eh. Ambia
Anakuita na jina zote mbili za ID jamani.
Wananiita na jina yangu zaidi.
Mbili zote. No, we are not upping bado. Naima atatulia kidogo tu chief, ile time ako kwa gari tuta yeah, tatulia kidogo.
We aren't done yet. So Wacheni tumalize. You see ni saa 9, siwe jalala.
Wanasema wewe ni nyang'anya.
Mimi? Hiyo ni kusema nini?
Wewe ni dem.
Nini?
Wewe ni dem, bado wewe ni mdogo.
Oh, mimi ni dem.
Eh.
Mimi bado ni kadem. Kadem akananga maneno mingi. Ha? Kadem tu kanafanya kazi ya Mungu. Unaona wenye tunateseka huko nje na baridi. Tukiokoa watoto. By the way, wacha niambie watu Sunday ni birthday yangu. Nila Sunday ni birthday yangu.
Lazima tukuje.
Birthday yangu. Waambia watu wanunue soda ya baridi.
Lazima tukuje.
Ongelesha watu waambie wanunue soda ya baridi.
Wakubaie tu maua.
Tumaua.
Jua una mtu wakubaia maua, wakuwe mtu wako this time.
Eh? Mtu sahii ni Mungu Baba. Sahii mtu wangu ni Bwana Yesu.
Wakuwe mtu wako. Wakuwe mtu wako wakubaie nini. Guys, follow the account pinned there ya moderator.
Baby, Sunday ni birthday yangu.
Follow the moderator.
Sunday.
Sunday ni birthday.
So guys, eh?
Kuwe ready.
Mkuwe ready. Mtanichangamkia? Hmm? Mkuwe ready, mkuje muni you show me love.
Anasema ungemzaba kofi, wanajua uko na kuanga na hasira.
Ambia wache kunipigia watume M-Pesa. Wananipigia saa 9. Eh? Ambia wache kunipigia. Ambia watume pesa.
Kuna Edward anasema atakupea gift.
Atanipea gift? For real?
Where is the girl? The girl ako hapa.
The girl ako hapa ndani.
Guys, ako hapa hivi.
Kwa hivyo mtanipea gift, kama watanipea gift wajue ni ya birthday. Wajue ni gift ya birthday nataka.
Shida wa Kenya mnatuma 5 bob. Sasa 5 bob utaweka gani?
Yaani mnatutumia 5 shillings.
Niko tu sawa.
Lakini tuma 5 bob, 10 bob, 100 bob.
Heri huyo ametuma. Heri huyo ametuma.
Yaani mtutumie hata mtufikishie,
At least tumwambie asante.
Watume sasa hapa.
Watutupie sapa na kofi.
Mm.
Wanasema S24 Ultra na unaomba.
S24 Ultra na unaomba. So for those who are watching tonight, kuna mtoto tumeweza kurescue.
Unawaambia wakubaie maua.
Mtoto wa miaka 14.
Yes.
Kwanza mtoto si hata angekuja aombe Shiko. Anyway, Shiko kuna wenyewe.
Wewe aniombe nini? Mimi ni wenyewe. Mimi bwanangu ni Bwana Yesu.
Si angetafuta mtu anatoshana Shiko, yani namaanisha.
Ah, lakini ya ni mbaya.
Ama tungempeleka Sabina Joy.
14 years. 14 years ni mbaya sana.
So for those who are watching tonight, kuna mtoto wa 14 years tumerescue ambaye alikuwa anadhulumiwa na mzae wa almost 50 years old. Mzae analala na mtoi, mtoi analia usiku mpaka majirani wakakomplain aje mtoi analia hivi, ni mtoto wake kweli ama ni nini? Walipofuatilia wakapata ni bibi anatesa mtoto. Manze anarepu mtoi, hiyo ni kama kurepu mtoi ama ni kumolest mtoi. Alafu unajua inafika Murkomen, nani Mariko anaitanga aje hiyo nini? Ni mkombero ama ni nini?
Msolombo.
Msolombo. Anampatia msolombo, mtoi analamba msolombo, anakula msolombo. Alafu inamnyonga. Mpaka mtoi anasema amemtesa sana mpaka msolombo. Maza analisha mtoi msolombo hata yeye tosha kwa mdomo. Unajua hiyo ndio kitu kingine imeniuma sana. Alafu mtoi ako na infections, ana bleed kwa mdomo kwa sababu ya hizo ma infections za hiyo msolombo. Jamaa kuna skin disease ingine ambayo ni mbaya sana. So imeaffect mpaka huyo mtoi. Unajua ni mtoi wa 14 years. Unajua sasa unaweza fikiria ni kipindi. Kuja uone. Nikatoi. Sasa baby. Nikatoi yani. Hata ukiona venye kanakaa. So ukiangalia sitaki kaonekane sura, akatoi. Tumerescue mtoi na ajui Kiswahili vizuri. So ashikanishi Kiswahili. Inabidi tupigie mtu anaelewa Kisomali ndiye aelewe nini anaongea. So jamaa yani anadhulumu huyu mtoi, alafu analala na huyu mtoi usiku, mtoi analia, majirani wanashindwa shida ni nini, ikabidi wame reach out. So tumeenda tumerescue mtoi akona 14 years. Alafu huyu jamaa unajua alikuwa anamlisha mpaka msolombo. Alafu unajua mtu yeye hawezi kula msolombo. Huyu ni mtoto mdogo, hajui msolombo. Imagine yani mtu ako na infection kwa mdomo. Alafu inamnyonga. Mpaka mtu anasema amekuwa ikimnyonga, anamfoza na eh? Mpaka mtu anatoa damu kwa mdomo yani. Si angetafuta tu mamas ama wa mama zenye wamekomaa. Na ukiona mtu anafanya kitu kama hiyo, kuna kitu fulani ako nayo, kuna kashida fulani ako nayo. Kwa sababu huwezi kuna mkimbisha mtu hii kama kwa nini washika ni mtu ana so
Taka kuna mtu anaongea mbaya hapa, nilikuwa na nini?
Na mwache kutetea criminals. Kuna jamaa ametupigia anatuambia ati tuache ati hiyo ni kawaida. Maze wale mnaweza tap tap hapo mtoe magift, eh? Msupport lazima operation itakuwa fiti kwa sababu Unajua tutatumianga pesa yetu ya mfuko.
Mazijo. Mm.
Eh?
Manze.
Mpaka tumesota, lakini hatuwezi ya change iko kwa mfuko bado, ni ile tumesota lakini change iko.
Hivi.
Mm. Mm.
Mwecheche.
Hii ni mwecheche.
Nashli amekubariki sana na maroses kadhaa.
Thank you, Ashley.
Asante sana. Wacha niwapee story mbona tuko hapa.
Manze jo.
Na tunaenda kudoze, eh?
Mm.
Huu mtoi ako na 14 years.
Manze.
Akatoi. Alafu kuna kabuda kako na almost 60 years mazee. Alafu ameficha miaka. Alikuwa amemuoa, akasema hata anaweza oa hata wa miaka 9 juu dini yao inamruhusu. Huyu jamaa ni Msomali. Alafu akakalia akaanza accommodate ile uzito huyo mzee. Kama 50, 150 kgs. Alafu katoi kanalia, kanateseka. Alafu najua mtu hii. Alafu mtu huyu ametuambia yani anamuumiza mpaka anamlisha kamsolombo kwa mdomo, eh?
Manze jo. Mm.
Alafu mtu yako na infection kwa mdomo, ana bleed.
Mm.
Damu ilianza kutoka.
Kiswahili ngumu.
Oh, akajui Kiswahili, so hata ashikanishi.
Mm.
So yani mtu hii mamake alienda Ethiopia, alafu mpango yake mwenye ako Kenya ndiye alimpeana, akapewa do na wakamzaa yeye, na akumpea do mingi, alipatia tu pocket change kwa mtu hii.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So yani mtu hii ana mazee, kama inakwanga hivyo basi hii ni ngori, hii ni mwecheche, hii ni noma, hii ni mbaya, eh?
Mhm. Ngori. Ni mbaya. Mbaya.
Mama ni aje Mama Boaz?
Ni mbaya.
Hmm?
Ni mbaya.
Mama Boaz ama ni aje?
Ni mbaya. Ni ngori.
Hii ni mbaya.
Ni ngori.
Ndio Mama Boaz, hata nitafuta Mama Boaz umwambie nigawie. Hebu ndio Mama Boaz. Mama Boaz. Hata utafuta tu akwambie ni aje. Lakini wewe umtafutie kama mtu, umtafutie kama mama kako na watoto kama wawili, umpange.
Walai, ndio. Nimpange. By the way.
Hmm?
Ametukosea huyo mzee.
Imagine.
Mhm.
Mosiria. Ndio mtoto akalala sasa.
Wanasema sijui ma process.
Wanakuja.
Tumemaliza.
Mamaliza.
Eh.
So ni kumweka ngapi? Hebu tuonyeshe bedi mahali ya kulala. Hapo iko fiti, ni safi.
Kipusa pia anakupromote hapa mbaya sana. Anaitwa Kipusa.
Kwanza mtume magift hapo na ka M-Pesa ndio hiyo iko hapo, anataka kumaliza.
Analala hapa for today.
Wanakwambia Nairobi.
Mtu yeye analala hapo leo.
Anauliza kofi namwambia Nairobi.
Simu inaisha moto. Simu za
So, manze niko karibu kuend hiyo live, chukua hiyo kanamba. Kama uko na kesi kama hiyo unaweza save hiyo namba, unaweza kuwa na kesi kama hiyo nipigie simu ama mtu yeye anadhulumiwa.
Mhm.
Na pia mapenzi yatuingiliange sana. Kama bibi na bwana mnapigana, piga report polisi kwanza ndio mtuite ndio tukuje kuwapatanisha.
Manze jo.
Kwa sababu hii ya marriage watu wawili wamelala kitanda moja, ukiingilia utabaki wewe ndio uko kwa noma.
Mm. Mm. Ehe.
So mnaweza follow hapo, kuna demo anaitwa Steffi. Anaitwa Steffi.
umerequest gani? Sijui
Anaitwa Stephen.
Na Mama Boaz pia tumuongeza hapo.
Hivyo tu mamake Boaz.
Mamake Boaz.
nikapi.
Mm.
Na wale mnaweza manze mtaptap hapo zile magift mnatumionga msikie nazo za kwezi hizo wasaidia.
Hii account
Lakini ukidonate hapa ita rescue watu kama hawa, nitalipa maphotographer, macameraman ndio waendelee ku update. Unajua nawalipanga pesa yangu ya mfuko. Na niko na wazee watatu na kila mmoja anaokota kama katati kikwenda juu.
Ni kweli.
Unaweza imagine hiyo pesa ni mingi.
Na pia si tunadai kofi.
Na hawa watu wangu wanadai kofi.
Mhm.
So tap tap hapo unaweza pata imefika ya kofi.
Mm.
mute.
Has the girl eaten? Wanauliza.
Ha? Ha? Ulikula?
Mm, amesema konja.
Alikuwa kamili, eh?
Nimekauliza kakasema kakonja.
Akonja.
Akatafutiwe food, eh?
Mm.
Kamkate hivi ndio kadishi kalale.
Mhm.
So hawa watu 2000 naomba mnifollow.
Nimemaliza.
Hawa watu 2000 follow me and share live, follow, share live, follow, share live.
Yes? Okay.
Eh, kitu.
Hao simu wanataka.
Ngoja. Sasa sisi tunaweza enda? Sisi tuende? Oh, sawa sawa. Kesho nitakuja hapa saa 5 saa 6. Kesho naamka saa 6. Usifocus hapo twende hivi.
Ah, niko sawa, niko sawa. Hiyo ni serikali najua.
Ni good night. Kesho nakuja saa 5. Hey, mama wake Paul.
Umeenda.
Shiko. Good night.
Kuja twende. Tumemaliza.
Follow.
Chief, kangu kwena na nonye 200 agorerwe endagera.
Guys, follow, follow, follow Steffi, follow Mama Boaz na follow Neila ni moderator. Follow Neila ni moderator. Yes.
Ni saa 9 hatujalala no.
Huyo ndio Steffi
Hatujakula. Mimi ndio Steffi. Mama Boaz ndio huyu.
na Neila ndio mwenye ako na kamera.
Eh, Steffi ako hapa. Naona maneno mingi.
Unajua mtoto wetu umemuokolea leo angelimwa.
Sasa
Ndio mtoto wetu umemuokolea leo angesumbuliwa.
Jamani chief.
ni watakuwa mazuri tu.
Angeteswa. Unajua jamaa ametesa huu mtu hii. Wanzi hiyo namba ichukue, nataka kuend live sub naingia kwa gari niondoke.
Chief, wakumbushe ameshikwa, oh, mzee ameshikwa
Ule mwenye tumepata na mtu yeye ameshikwa manzi, ameshikwa. So niko hapa, huyu ndio mama yake Boaz. Nashiko ndio ule ameenda huko kwa gari yake. Ako na Mercedes lakini anataka kununua V8 off road.
Achina Mdosi.
Hatutaki mchezo.
Unataka kununua V8
Strong team.
Mdosi, unapitia mali tubai kofia.
Wacha nitawatumia dhao mbili mkule kofi.
Wote kuna usingizi.
Eh, good.
Unaona sasa hawana kitu.
Wow.
Wacha ninunulia warembo.
Na wamekataa kuwatumia.
Si ndio namba tuliwapea 0724 88 73 73.
Nimewapea namba mnatuma 5 si mtumetume hiyo kitu.
Mamake yako ni 07?
Au you can contact Mosiria, mwambie chief
Yeah, yako inatosha. Yako inatosha.
mwenye anaweza contact. Namba ni hiyo ya 20 iko hapo juu.
Hiyo iko hapo juu na pia mnaweza chukua ya Shiko. Wacha nikimbie nikalale.
Yangu ni 0724 88 73 73. Wacha nimtoe parking ya.
Thank you so much.
Namba ndio hiyo. Nataka kuend hiyo live ama.